Majina yangu naitwa Mwalimu Ali Mkasha, ni katibu mwenezi ama organizing secretary wa jamii ya Wapemba wale wa Kenya. Hapa nilipo ni Kichaka Mkwaju, ambapo kwamba ndio makao makuu ambayo iliteuliwa ni wazee wetu wa Kipemba hao wajadi kwamba hii iwe ndiyo makao makuu. Kwa hivyo hapa asilimia 99 ya wakazi wa Kichaka Mkwaju ni Wapemba. Utofauti wa Wapemba wa Kenya na ndugu zao Waswahili pengine wa Kimombasa katika zile clients 16 za Waswahili ambazo kwamba rais alizi announce. La kwanza, mpaka leo pamoja na kusahulika miaka mingi na karne nyingi katika usajili wa nchi, lakini still utatupata Wapemba bado mila yetu na desturi zetu ziko pale pale. Hii ni kwamba tulijifunza hivi kupitia kwa wazee kwamba yoyote wanamsemo walitufunza kusema mcheza ngoma si yakwe huenda akaiharibu, kwa sababu hawezi kwenda pamoja na ule mdundo vile unaenda. Kwa hivyo kwa sababu ya kwamba tusije kuwa watumwa wa watu wengine, ndio maana asili zetu tumezidumisha. Kwa hivyo mama mwenye nyumba anaambiwa ni mzee, hakikisha mtoto anaigiza kila chetu. Haijalishi ataenda kutembea kwengine, ataona mila ya watu, lakini hii ya kwao hatoisahau.
Teleka.
Ungeniambia kuwa.
Haya teleka.
Wa mama zetu wakiwa wanafanya kupika chai, kuna utofauti wa kwamba sisi chai yetu itatumiwa na kitu kinaitwa mrashi. Mrashi ni mchaichai. Utatayarishiwa chai pamoja na tangawizi mbichi, na hata mkate wa kunywelea chai yetu unaitwa mkate wa gae. Mkate wa gae unatengenezwa tu kwa nazi, nazi ambayo kwamba itakunwa vizuri, ile kwamba tuchuje tui halitochujwa, bali watatengeneza yale machicha yale ya nazi yatachanganywa pamoja na unga wa ngano na sukari, baadaye vitatengenezwa kwenye jani la mgomba. Hivyo ndivyo chai zetu zinatengenezwa. La pili, utofauti utapata kwenye lahaja zetu.
Namwambia baba zinga siku hiyo uje uchukue.
Utaona mfano kitu kutafuta. Sisi tunasema kuzinga, wewe utaelewa, utajua ni mzinga labda ule wa bomo, lakini kumbe kumzinga ngoma namtafuta fulani. Mfano sisi tunatongoa, unajua kutongoa nini? Kuongea ndio kutongoa. Na gwia, wajua kugwia? Kugwia nkukamata ama nimeshika. Pengine chakula chetu cha mchana tunakita vishuka, lugha ya Kipemba, na chakula cha jioni tunaita kijio. Yes, ni Kiswahili, lakini wakikaa hapo hutoelewa kitu mpaka kuwe na mkalimani. La tatu, wa mama zetu wanasuka vyanzo ambavyo kwamba vinatoa mikeka, mikoba. Kwa hivyo mikoba kwetu wazee walikuwa wanazita posta. Kama unavyojua posta zile za kawaida unatuma barua ikiwa ndani ya bahasha. Kwa hivyo kile chakula utakuwa ndicho cha kwendea dukani, ule mkoba ule ukiona mzee ameweka kwa pani kwamba anatoka dukani, anahifadhi kila kitu pale ndani. Wamama wanakuwa na vikapu, wale wa mamengwa wanachukua vikapu. Hivyo atakwendea dukani ama shamba, hata jembe lake lile la kuinama utalipata amelika kwenye kikapu chake, anaenda na hapo atahifadhi vitu vyake. La nne, baada ya mavuno sasa, kumevunwa sasa, watu wanatumia vile vyakula. Kama yule ambaye kwamba alikuwa ni mvivu hakupatikana kwenye ukulima na uvunaji pia, basi yeye ataambulia kwamba atachezewa hiyo ngoma mliona wa mamengwa. Wa mamengwa yani ni wale wa mama ambao kwamba wako ndani ya ndoa, watacheza hiyo ngoma inaitwa mnara mnara.
Nara nara. Nara njiwa. Kija babayo. Kaja mwambia. Kitanda kinabauliwa. Dudu mweusi. Asiyeingia. Akosae. Mbanje kucha. Akosae. Mbanje kucha.
Akosaye apigwa rukucha, bimaana kwamba wewe ulikosa kulima, kwa hivyo na kuvuna, kwa hiyo pia kula hutokula. Na la tano, professional yetu ni uvuvi. Tofauti na wenzetu wale tulio karibu nao, mara nyingi wanapokwenda baharini wanachukua chombo ambacho kwamba ni kidogo, wataingia watu wawili ama watatu. Lakini ndani ya watu wawili ama watatu, katika mavuvi yao wanayovua, kama ni malema ama ni mishipi, watakuwa kila mmoja ana tumbi yake. Tumbi bi maana mfuko wa kuhifadhia wale samaki wake anaowapata. Kwa hivyo kila mmoja ni kwamba ni chombo ni kimoja, lakini tofauti yao na sisi, wao wanakuwa kila mmoja na mapato yake, kile atavua ndio chake, akikosa ni kwamba hana kitu kwa wenzake. Lakini sisi tunapokuwa watu watatu ndani ya chombo kimoja, ni kwamba tunavua tukiwa tumejumuika pamoja. Hata nikishika mimi peke yangu wale samaki, basi ni wa kwetu sote. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na wao, na vitu kama hivyo.